Guys, DNA ya Utumishi Girls imeweza kuleta fujo because kuna wale wa baba wanataka kutestiwa na kuna wale wa mama pia wanataka watestiwe ili DNA samples ziweze kukua linked na wao. Sasa wababa wote ambao wazazi watoto wao waliweza kukufia kwa ule moto wa Utumishi wameambiwa kaeni kando, we do not need your DNA, we need the DNA of the mother because some of you, you don't know kama huu mtoto ni wako legally, hujui kama ulichezwa. Na the government imetokelezea ikajidefend ikisema paternity fraud is so common nowadays. Hatuwezi kuwa tunaenda kwa mazishi tena mazishi ikuwe mazishi na vita ya marriage, haiwezi endana because kuna wenye walichezanga nje na wengi wenu mnajua mnalea watoto ambao sio wenu, wa babas. That is your own message. A lot of you wa babas mnalea watoto ambao sio wenu. The reason is hujaifanya DNA ukajipata, oh, nilichezwa, nilichezwa. Haujafika to that particular extent, but the government here imeingililia kati story ya Utumishi ikasema because hatutaki kushinda tukiwaste time, kushinda tukisumbuana, wacha tu tuchukue DNA samples za mama kwanza, huko kwingine tutadeal na hizo baadaye. You know, the fact of the matter, wazazi washaanza kucomplain because unakumbuka ule mzae ambaye alikuwa anakimbia anazunguka, sasa imeaminika yeye hatafanya DNA, bibi yake ni yeye atafanya DNA. My guys, anaweza kuwa emotional hivyo vyote, anazunguka huko kwote, alafu apate mtoto sio wake. It is somehow so sad. It is quite unfortunate, but hakuna venye tunaweza, there is no other way. But this has made people to realize DNA is so important. So here is my suggestion. People, when they are going to maternity, mkitoka pale maternity, before mujaze ile kadi ya maternity ambao huwa nasema this is the father of the kid, so you are going to take the last name of the father. Oh my God. Oh my God. Sasa inaaminika pale kwa hospitali tukuwe tunafanyiwa DNA after mtoto kuzaliwa, ili in life kusiwahi kuwa, oh, nalea watoto ambao sio wangu. Itakuwa mbaya sana ukilea mtoto for 17 years ama 18 years, alafu you come to realize, oh, this was not my own kid and this is due to DNA samples ambazo zimetolewa. So Utumishi parents right now, they are in a confused mode. Sijui wanashindwa sasa wabishane wasibishane, because they are asking themselves, why is it so hard the government kutufanyia tu DNA sample? At least wakienda kwa mazishi wakuwa wakijua this is their genuine child, this is not their genuine child. That could be very very important, lakini inaweza leta vita kubwa sana, and the government is avoiding that vita. But for me, because I am there for V for violence, my guy, mimi nataka the DNA samples zifanywe the both parents. Whoever is going to match, it's okay, because now this is the scenario. DNA samples zenye zinafanywa ni watu 16, watoto 16. Watoto 16 inamaanisha wazazi 16 watafanya DNA for each and every child, tuone ni gani ita match. So itakuwa let us see watachukua zinatoshana aje. 16 times 15, that is 240 samples. 240 samples ndizo gava inalipia. But hawa watoto wote wenye walikufa wote nimeona both mothers and father, they are present. So inafaa kuwa DNA samples inafaa kuwa 240 plus 240 plus 1. So inafaa kuwa, my guys, kwani hamukuenda shule? 481. 481 samples Ndizo government inafaa kulipa. This is a lot of money because doing for one DNA cost up to most to 6500 in a government laboratory. Sijui saa hii kaa zimepanda ama zimeshuka. So the government inafaa kutoa pesa ngapi? The government inafaa kutoa 3.1 million Kenya shillings kufanyia DNA wazazi wote wawili kwa samples zote pale Utumishi Girls. This is so complicated. But do you know the government itakuwa imesave? Sasa government ishaanza kufikiria venye itasave. The government itasave 1.5 million Kenya shillings wakati itafanyia only the mothers DNA. You know venye economy iko. The government ikijua, ama hata sio government, waziri tu yeyote akishajua, oh, I'm going to save 1.5 million Kenya shillings nisipofanyia the fathers DNA ya wale watoto ambao waliaga pale Utumishi. Ai, hata kaa ni wewe my guy, si unachukua 1.5 unaweka mfuko ya nyuma, unazuia vita ya mafamilia wakati wanaenda kwa mazishi wakiulizana, "Hey, why is that not my daughter? Why? Why?" My guy, before to complicate vitu, alafu mtu anza kusema, "Oh, so I paid school fees for the last 12 years, for the last particular 12 last years, nimekuwa nikilipia another one down," and they will be complaining everywhere. So ule mtu alikuwa na pesa ya emergency kaa hizi ya serikali, so amejua hapa naweka 1.5 mfuko ya nyuma, nyinyi endeni mukasumbuane huko, let the debate be on social media. But gava, nataka to solve this particular issue for all the time so that this will never happen again. Nataka mtoto akizaliwa, kitu ya kwanza akuwe akipimwa ni DNA ikuwe inafanywa kamili. Si wewe unakuja unasema, "Oh, this is the father." No, let the DNA decide who is the father. Then kitu ya pili, blood group ikuwe inajulikana ya mtoto at birth and other conditions za huyo mtoto at birth. Wacha hiyo ikuwe ni information inawekwa provided by the government. Hii itasaidia sana, hatutakuwa na hizi issues za paternity fraud. Ai, paternity fraud is a very big thing. Utumishi parents are complaining. Sasa wako zile za like, hey, do we need to do that DNA? Do we need to do that DNA right now? The situation is so horrible. The situation is not outstanding the way that you people want, but this is a different one. So wazazi wanaenda kwa mazishi wakipigana. This is one of a kind. Me, for the last time nimekuwa nikiona hizi issues zikihappen. I think it was in future, but right now this happening, me watching, because I'm watching all these particular things happening day by day, and I'm asking myself, kwani cheating imekuwa a national disaster na hamtuambii? Cheating itself is a national disaster and you don't want to tell. My guy, tell me in the comment section, what do you think about this? The government itasave 1.5 million isipofanyia wababas DNA kwa hii story, because it was about to spend 3 point something, 3.1 million Kenya shillings. That's a lot of money on DNA. Yaani nakwambia wale watoto walichoma shule, wameleta hasara na vita into marriages. Because tell me, how are they going to cope with the situation? Mbaba will be like, "Guy, so for the last 16 years, I have been living a lie.
Maisha ya uongo, knowing that I have a kid and you don't have. It will be so pathetic. It will be so bad. But there's nothing we can do about this. Just know that. We cannot do anything about it. We can do nothing about the situation. So what you have to do is we kula Brufen, endelea na safari because hii itakuwa so hard. The parents wanakapitia because it is not easy to them. It's not going to be easy. The situation has already made this a mess. Ladies and gentlemen, see you in the next video. Jina langu ni Tony na hapa ni EVE Media Kenya. And if you have something to say, there is a WhatsApp number iko pale chini, so you can share the information to us so we can see the way forward. Kitu ingine, because this is very very important. Narudia, this is very very important. Mume notice kuwa production ya videos siku hizi imekuwa in excess. Video tunatoa nyingi na ndio tunaanza. Some of you have been complaining, why don't you do one particular video, a 1 hour video, alafu umalizie hii shughuli? I don't know much more about that. So chenye tutafanya, we will be producing one episode a week yenye ni refu for one hour, which will be live at this channel. So kama if you think, tell me in the dates. Niambie which day do you think we should do this particular show.